Kuna kitu ukiona ukiwa umeingia msikitini, basi hii ni alama Allah amekufungulia rahma zake. Ni lipi? Unapoingia msikitini ukasema bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatik, e Mola nifungulie milango zako za rahma, nataka rahma zako, naingia katika nyumba yako. Kisha ukaswali kwa khushu'. Ukiona ndani ya swala yako Mwenyezi Mungu amekupa khushu', jua kwamba Allah amekufungulia milango ya rahma. Ni ishara nzuri. Waswali kwa utulivu, waswali kwa raha, wafurahi kwa Qur'ani inayosomwa, wakuwa ni mwenye kupandwa na imani kwa swala, wakuwa ni mwenye kupay attention, akili yako iko pale. Basi hii khushu' ukipewa, jua kwamba dua yako ulipoingia msikitini Allah ameipokea. Tumomba Allah tufungulie milango zake za rahma. Fa idha kharaj, na ukitoka, falyaqul bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma inni as'aluka min fadlik, e Mola, nimekuja kukuabudu, nimekuja katika nyumba yako na nimekuomba rahma zako, na sasa natoka katika nyumba yako. Bismillah, kwa jina yako Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, na sala na salamu zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka min fadlik, na kuomba unipe fadla zako na khairi yako. Kwa nini? Kwa sababu waenda kupambana na dunia, waenda kuingia katika mitihani ya dunia, waenda kupambana katika kutafuta riziki, waenda kupambana na kazi uliokuwa umeabeba, waenda kupambana na mitihani ambayo unayokumbana nao. Wasema ya Allah, usiniache, nipe fadla zako, nipe fadla zako.